Siwezi kabisa kuishi na mtu asiyesafisha kinywa chake vizuri. Ni maneno ya msanii Whozu, ambapo mwanamuziki wa kizazi kipya Oscar John almaarufu kama Whozu ameweka wazi kuwa hawezi kabisa kuishi na mwanamke anayetoka harufu mbaya mdomoni, yani kinywani, huku akiweka wazi malengo yake ambayo ameweza kuyazungumza kudai kwamba siwezi kabisa kuishi na mtu asiyesafisha kinywa chake vizuri na kikwapa vizuri, yani kinatoa harufu mbaya. Whozu ameweza kufunguka yote wakati alipokuwa akijibu maswali ambayo aliulizwa kama bado hapo kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii wa filamu Wema Sepetu, na ndipo ambapo akaweza kujibu kwamba kama ikitokea basi kuna mwanamke ambaye atakuwa naye kimapenzi, basi yeye hawezi kuishi na mwanamke ambaye ananuka jasho. Kwa mujibu wa Whozu, aliweza kufunguka maneno haya baada ya tetesi za kudai kwamba Whozu anataka kufunga harusi na Wema Sepetu, lakini taarifa nyingine za ndani zikawa zinadai kwamba Whozu ameachana na Wema Sepetu na ameweza kurudi kwa Tunda Cappuccino, lakini baadaye akaweka wazi kwa kudai kwamba yeye wanawake ambao anawapenda ni wale ambao ni wasafi, yani wako smart zaidi, tofauti na wale ambao yeye hawahitaji. Kwa mjibu wa Whozu ambaye mpaka sasa ameshapita kwenye mahusiano kadhaa na wadada maarufu hapa mjini, basi miongoni mwao basi ni Tunda Cappuccino, ambapo Tunda Cappuccino yeye aliweza kuishi naye, lakini baadaye wakadi wakaweza kufanikiwa kupata mtoto mmoja anayejulikana kwa jina la Lole, na baadaye akaweza kuachana naye na kwenda kwa Wema Sepetu. Baada ya kuachana na Wema, baada ya kuachana na Tunda, Whozu alimwacha Tunda akiwa na mtoto wake, huku akiwa anaendelea kuhudumia mtoto wake, lakini baadaye Tunda Cappuccino naye akajipatia mpenzi mwingine ambaye ni mchekeshaji wima anajulikana kwa jina la Ndaro, mpaka wakafikia hatua akaweza kubadilisha mpaka jina la kuita Tundaro, na ndipo ambapo Whozu akawa anaishi na Wema Sepetu mpaka wakaamua nao kubadilisha majina yao, wakawa wanajiita Chibaba na mwingine akaitwa Chimama, na ndipo ambapo baadaye taarifa zikatoka za kudai kwamba Whozu ameondoka kwa Wema Sepetu kutokana na kuwa alikuwa anaishi kwenye nyumba ya Wema Sepetu, sio nyumba ya kwake, japokuwa nyumba ambayo alikuwa anaishi ni nyumba ambayo ni jirani na pale ambapo amepanga Whozu, hivyo ilikuwa ni rahisi kuweza kukutana. Lakini safari hii Whozu ameweza kufunguka aina gani ya wanawake ambao hawezi kuwa nao kimapenzi na aina gani ya wanawake ambao yeye anaweza kuwa nao kimapenzi. Alifunguka Whozu.